Kilichotokea leo nilikuwa nakijua 100% kwamba Mashujaa anaenda kushinda. Unaangalia spirit waliokuwa nayo, wanampa game ngumu hapa Simba ambaye ametoka kucheza CAF Confederation nusu finali. Unaenda kukutana na timu ambayo ipo unga kwelikweli, kwa sababu Kagera na hakika ukiwafuata wenyewe atakwambia Simba tunakamilisha ratiba tu. Yaani tunajua hatuwezi kusurvive kwenye ligi. Kwa hiyo quality yao ni ndogo, timu ambayo imechoka kwelikweli. Tena bora hata Tanzania Prison wana wachezaji ambao wanaeleweka, lakini hawa Kagera Sugar timu iko unga kwelikweli, sio kwenye eneo la kiungo, sio kwenye eneo la ulinzi, sio kwenye eneo la ushambuliaji. Ni timu ambayo mimi nadhani hata Juma Kaseja baada ya kufika pale alikaa ndani jamani, hii timu kweli mimi ndo naweza kuitransform kwenda kuibakisha kwenye ligi? Ni kazi ngumu kweli kweli.
Unahisi kwamba walimsajili pale ili aibakize au aende akaanza nayo upya pindi ambapo ikitokea imeshuka daraja ili akaifume akafanya vyovyote anavyofanya ili kipanda yeye awe ndo muhusika?
Yule walimchukua pale kwa sababu hakuna mtu karibuni, yule alitakiwa kwenda kusimamia, unaelewa? Walikuwa wana uhakika kwamba yani Juma Kaseja hana hayo maajabu ya kwenda kuwafanya, kwa sababu pale unahitaji maajabu na neema za Mungu kuweza kuwasalia kwenye ligi. Raundi ya kwanza walienda mechi karibia 5 au 7 zile, sawa? Hawajafunga goli, ni wanafungwa na hawafungi, sijui unaelewa? Timu kama hiyo, ile timu alikuwa anaelezea Mecky Maxime ndio alikuwa anapambana nayo na anasalia kwenye ligi. Baada ya kutoka kila kitu kimebadilika. Alienda Melis Medo pale kakimbia. Sawa, yamemshinda. Unaelewa? Anakuja Juma Kaseja, timu ikapata alama 4.
Kwani Medo alikimbia au alitakiwa na timu nyingine?
Kwa hiyo kama unaona timu na project yao iko vizuri na wewe kocha umefurahishwa na project, si unakaa?
Wakati mwingine unaangalia maokoto.
Of course unarudi. Kwani si tunaona kocha anarudi anamwambia
Okay, sawa, tufanye aliondoka Melis Medo kwa sababu ya hali sio shwari.
Hey, Melis Medo hataki mambo ya shida bwana. Kwa hiyo ile ni timu ambayo naamini Juma Kaseja alikuwepo pale kwa ajili ya kumalizia msimu. Unaelewa?
Okay.
Na Juma Kaseja I'm sure 100% alikuwa anajua kwamba sina hayo maajabu ya kuweza kuisababisha hii timu ikasalia kwenye ligi. Nikasimamia hizi mechi zilizokuwepo niangalie tutapata nini baada ya hapo hii timu iende championship. I'm not sure kama ni kocha ambaye ataenda nao hadi championship. Na psychological wachezaji walishajiandaa tayari kwamba sisi tunaenda kucheza championship. Ile sio timu ya kubaki kwenye ligi kuu, Jessica.
Yaani ukiwatoa Mtibwa Sugar ambao na wachezaji wake walishuka na hatimaye wamepanda pamoja. Naamini sana kwamba wachezaji wengi ambao sasa hivi wanacheza Kagera au sehemu nyingine yoyote hawaamini kwenye kushuka daraja. Timu ikishuka itashuka yenyewe, wachache ndo wataenda na timu. Lakini pia Kagera Sugar ni moja kati ya timu ambayo imekuwa na wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu, na hata wale ambao hawajakaa kwa muda mrefu ni wachezaji ambao wameshacheza kwa muda mrefu kwenye timu nyinginezo.
Wewe unanielewa sasa. Kivaa miwani unaelewa sana. Kwa sababu gani? Yaani unaona hii ligi ilivyokuwa. Ukisikiliza press conference za makocha wanapozungumza kuelekea kwenye mechi na baada ya mechi, makocha wote wanazungumzia ugumu wa ligi, kwamba ligi imebadilika. Nenda kaangalia kwenye vikosi vya timu nyingine, kuna maboresho makubwa yanafanyika, kuna energy kubwa za vijana. Ni ngumu kwenda kucompete na watu ambao wametumika kwa muda mrefu. Kuna muda akili inatamani lakini mwili unakataa. Wewe akina David Luhende ameanza kucheza, mimi niko shule ya msingi.
Kitambo.
Sijui unaelewa. Mimi nimemaliza shule zamani kweli kweli, unaelewa? Lakini yeye yupo anautwanga. Hivi unaamini yeye anaweza kumkaba Mutale akiwa anataka jambo lake? Jessica,
Ambao anategemea mechi ya Ken Gold na Pamba.
Pamba na alama ngapi?
Pamba
Tofauti yao ni alama ndogo. Yaani achana na Pamba. Pamba wala hamuhusu.
Okay. Listen, sawa. Kwa hiyo ana alama 22. Sawa. Mechi ya Simba anafungwa. Haya, tufanye hiyo mechi moja anashinda dhidi ya Namungo. Anakuwa na alama 25. Anabaki vipi kwenye ligi? Na hiyo mechi ya Namungo anaenda kucheza Majaliwa.
Mbona kama hiyo ya Simba umemnyoa haraka sana?
Yaani kwamba Kagera Sugar anaenda kupata
Ila Kagera Sugar ndo wakashinde mbele ya Simba.
Yaani
Kweli mpira wa miguu.
Simba anataka ubingwa kaka.
Kweli mpira wa miguu.
kuna watu hawachezi na wasiwasi gani?
Lakini unaangalia. No, Evans, mimi sikubishi sana, lakini pia sikubaliani sana na namna ambavyo wewe unabisha.
Unajua mbunge anapigwa wapi?
Kwa sababu kama ameshindwa kushinda mbele ya Mashujaa, siamini sana.
Mechi inapigwa hapo KMC.
Ameshindwa kushinda mbele ya Mashujaa. Mechi ya Mashujaa na Simba uliiona lakini.
Niliona ndio. Lakini pia sio Mashujaa peke yake, kwa sababu Kagera hajafungwa na Mashujaa peke yake.
Sawa. Ndio maana nasema
Anaweza kuleta ushindani, lakini je, atashinda?
Kagera ana ushindani wote mbele ya Simba bwana. Ni simple mechi kabisa kwa kutokea. Yaani that is fact.
Mimi siamini kama ni simple match, lakini siamini kama Kagera atashinda mbele ya Simba.
Tusubirie hiyo mechi. Hana ushindani wowote ule.
Okay, sawa. Tuachane na hayo yote ambayo tunaendelea kuyajadili hapa, lakini bado anapumulia mpira sasa hivi Kagera Sugar
yeah. Bado roho haijaondoka.
hajakata kamba bado. Kwa hiyo bado anapumulia mipira.
Oxygen iko puani.
Hapo kesho kutakuwa kuna michezo, lakini kabla hatujaangazia michezo ya kesho, tuangalie pia msimamo wa ligi kuu kwa hivi sasa jinsi ulivyo, ambapo baada ya michezo ya leo Yanga anaendelea kusalia kileleni alama 70 akifuatiwa na Simba alama 69 akiwa amecheza michezo 26, alafu Azam nafasi ya tatu, nafasi ya nne ni Singida Black Stars, nafasi ya tano ikishikwa na Tabora, nafasi ya sita ni Dodoma Jiji. Hao wote wamecheza michezo 27. Mashujaa nafasi ya saba michezo 28, JKT nafasi ya nane michezo 27, Coastal Union nafasi ya tisa michezo 28, Namungo nafasi ya 10 michezo 27, Tanzania Prisons nafasi ya 11 michezo 28. Alafu KMC nafasi ya 12, 13 Fountain Gate, 14 ni Pamba Jiji wakiwa wamecheza wote michezo 27, alafu Kagera Sugar michezo 28 nafasi ya 15, nafasi ya 16 ni Ken Gold ambaye amecheza michezo 27. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya msimamo mpaka hivi sasa. Wakati kesho JKT Tanzania watacheza dhidi ya Fountain Gate saa 8 kamili mchana, alafu Ken Gold watacheza dhidi ya Pamba Jiji saa 10:15 jioni pale Mbeya. Young Africans watacheza dhidi ya Namungo saa 10:15 KMC Complex, alafu Azam watacheza dhidi ya Dodoma Jiji majira ya saa 1 kamili usiku.